Na court imeshatoa order atoke kwenye ofisi. Sio ni kwa nini anakaa hapa hivi? Huwezi lazimisha watu wafanye kazi na wewe. Kwa hivyo ile kitu ambayo nataka kusema ni tuungane sisi wote pamoja to make sure kwamba Wachira ameondoka. Si kwamba tunamchukua kama wa kabila fulani ama tuna chuki na yeye, lakini tabia yake haikubali tukae naye kwa ofisi yetu. Kwa hivyo kama hiyo ofisi ni yetu, atoke kwa sababu ni yetu, na kama yeye hataki kutoka, atuambie tutoke Kenya. Mambo ni mawili. Asanteni.
Sisi tunasema hivi, Wachira must go. Wachira must go. Wachira lazima aende. Uchafu ya Kenya ni Wachira. Ugonjwa wa Kenya ni Wachira. Shida ya Kenya ni Wachira. Shida ya madaktari ni Wachira. Shida ya manasi kutolipwa ni Wachira. Kwa sababu ya corruption. Yeye kazi yake anakaa pale NHIF tu, hizi vitu zote negotiations zinakataa kwenda smoothly kwa sababu ya corruption ya hii Kenya. Na ni watu kama hao madirectors wenye wamekaa kule wanakatalia ndio wameshika hizo powers. Ndio tunasema leo ni lazima ang'atuke katika hiyo ofisi, kwa sababu tunaenda kumtoa hapo na tumpeleke the nearest station. Tunaenda kufanya citizen arrest. Wachira lazima abandukwe kwa ofisi, atoke, aondokee, ndio tupate nini? Tupate nafuu katika hii Kenya, kwa sababu saa hizi vile tunazungumza Kenya ni mgonjwa vile tunazungumza, watoto wanakufa, na saa hizi unaona janga lingine la mvua zimeongezeka, na Wachira yeye bado amekaa kidete katika hiyo ofisi. Na ndio tunasema namna hii, hiyo ugonjwa hatuanzii kufagia maji Nairobi, hatuanzii kudunga na dawa ya malaria, tunaanza na kudunga dawa Wachira, kwa sababu yeye ndio ameleta, anasambaza ugonjwa hapa Kenya in terms of corruption, in terms of impunity na kudefile court orders, kwa sababu ukidefile court orders wewe mwenyewe una believe ni katiba, but wewe mwenyewe unakataa kuhudumia hiyo katiba, na ndio maana hiyo mgonjwa inatokea huko, msukosuko inatokea katika hiyo wizara ambayo unafanya. Wachira must go. Wachira must go.